Yes.
Wakati fulani tunalewa pombe, unalewa ukitembea mwenyewe unasikia vibaya, unasema natamani kuacha, lakini hauwezi ukaacha. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukashinda dhambi kwa jitihada zako,
Yes.
mpaka Yesu ameingia. Tukajaribu kuacha pombe, nikajaribu wiki la kwanza nikafaulu. Nilipofaulu wiki la kwanza nikajua nimeshinda, lakini kumbe nilikuwa siwezi, nimefungwa vifungo vya ajabu.
Yes.
Nikajitahidi kuacha sigara, nikamaliza wiki, lakini ndani ya ile wiki nikaendelea kupata mateso ya ajabu mpaka nikarudi tena kwenye sigara. Ndivyo ambavyo nilijaribu kuacha pombe, ndani ya hiyo wiki nilipata mateso ya ajabu, hatimaye nikarudi tena kwenye ulevi. Lakini mpaka nilipomwamini Yesu, Yesu alipoingia ndani yangu akabadilisha maisha.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa ya ajabu. Wakati fulani waliponiangalia ndugu zangu wakasema hatapona. Wakati fulani ndugu, jamaa na marafiki wakawa kwenye mtaa wakiniangalia wanasema huyu hatapona. Mke wangu hayupo hapa saizi, lakini naamini siku zinavyozidi kusogea atakuwepo. Nilikuwa nina ugonjwa wa ajabu kuliko hata huyu aliyekaa miaka 38. Nilikaa miaka ya kutosha nikiwa na shida, ninatembea kwenye mateso ya ajabu. Mgongo huu siwezi kusimama dakika 5, wala siwezi kukaa dakika 5. Nikikaa dakika 3 nasimama, nikisimama dakika 3 nakaa chini. Unafuu wangu ninaenda ndani ninalala, nikilala chini nalalia tumbo, alafu namwambia mke wangu chukua mwichi wa kutwangia, anapiga hapa kwenye uti wa mgongo, ndo najisikia vizuri. Sio anagusa, anapiga, yani kama ni mahindi mpaka yanaiva. Akawa anapiga, anapiga, ndipo mimi najisikia vizuri. Namwambia endelea. Wakati fulani namwambia haya, kanyaga kwa miguu yako hapo mgongoni. Anaruka, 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 anakanyaga. Kwa hiyo nilitembea kwenye mateso ya ajabu, nikaenda kwa waganga mbalimbali, lakini hawakuweza kunisaidia. Nikapita kwenye hizo shida kwa miaka mingi, lakini hakuweza kunisaidia. Mke wangu hakuweza kunisaidia, wala ndugu zangu hawakuweza kunisaidia, mpaka alipoingia Yesu. Yeye alibadilisha mwili huu, alibadilisha mateso yangu, alibadilisha kilio changu, akanifuta machozi, akanishika kwa mkono wake, akanitoa kwenye wimbi la utumwa, akaniingiza kwenye ufalme wake. Na leo ndiye ninayemhubiri jioni ya leo. Laiti ukimwamini Yesu jioni ya leo, ana uwezo wa kubadilisha maisha. Mpendwa, nataka nikwambie, pasipokuwa na Yesu, shetani yupo mlangoni anakuotea, siku yoyote ile anakuchukua. Sikukuu zinakuja, sikukuu mbalimbali zinakuja, na tayari wameshakuweka kwenye hesabu, wameshapanga kama vile wewe unavyopanga yule jogoo kwamba huyu jogoo nitamla mwaka mpya, na wao wameshapanga kwamba huyu mama, huyu binti, huyu baba, huyu kijana, huyu mtoto tutamla mwaka mpya, huyu wa Krismasi, huyu wa Pasaka, huyu wa sikukuu ya Idi, huyu wa sikukuu ya mwandamo mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Wameshapangilia, wameshapanga kwamba hao mwakani hautauona. Wameshajua ya kwamba wewe unatakiwa uliwe kabla ya mwakani, kabla ya Januari wewe unatakiwa uliwe. Wameshapanga, na wengine wanatembea na namba ambazo wameshacholewa migongoni mwao. Lakini jioni ya leo yupo ambaye anaweza kubatilisha mashauri yao, naye anaitwa Yesu Kristo, mtenda mambo ya ajabu. Jioni ya leo ukimwamini, jioni ya leo ukimkubali, atabadilisha maisha, atabadilisha hizo shida, atabadilisha hizo tabu. Umeteseka yatosha, usiku hulali yatosha, umefika wakati wako leo. Jioni ya leo ukimwamini Yesu, jioni ya leo ukimkubali Yesu, Yesu akiingia ndani yako, unaenda kulala kama mtoto mchanga. Hautaota maluelue tena, hautaota unakimbizwa tena, hautaota unakimbizwa.
Jioni ya leo mwamini Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Miaka 38 wapo watu wana mateso ya ajabu. Unakuta mtu anatembea barabarani lakini ana mateso ya ajabu. Watu wako na nyumba nzuri lakini wako na shida za ajabu. Watu wanaweka fence, watu wameshoti umeme nyumba zao, lakini ndani wana maisha ya ajabu, ndani wana mateso ya ajabu. Haijalishi ukabadilisha wax, haijalishi ukabadilisha suti, haijalishi wewe ni mrembo, lakini watu wako na shida leo. Na ndio maana akitokea nabii akasema mimi ninauza maji, watu watakimbilia, kwa sababu watu wana mateso ya ajabu. Watu wameacha mapipa ya maji na bomba zinazotoka maji ndani mwao, wamekimbilia kununua chupa moja tu ili iweze kuwasaidia. Kama umeacha bwawa nzima, unawezaje kupokea chupa na ikakusaidia? Nataka nikwambie jioni ya leo, chupa ya maji haiwezi ikakusaidia mpaka Yesu Kristo ameingia ndani yako. Yeye ndiye anayebadilisha maisha. Nataka nikwambie, mafuta ya upako hayawezi yakakusaidia mpaka Yesu Kristo ameingia ndani yako. Yeye ndiye anayebadilisha maisha. Hatukuwa hivi tulivyo, tulijitahidi kwa jitihada zetu, lakini tulishindwa mpaka Yesu Kristo alipoingia ndani. Jioni ya leo mwamini Yesu, atabadilisha maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mahali fulani nikamsikia mtumishi mmoja anasema, leo unaenda kupokea upako wa Daudi. Akakusanya mawe, alikusanya kokoto, akajaza plastiki moja lita 20. Kokoto hizi za kujengea. Alipochukua zile kokoto akajaza plastiki, akaenda akazimwaga madhabahuni, akasema leo lazima uondoke na upako wa Daudi. Jiwe moja shilingi 1000, lazima uondoke na mawe matano ili ukashinde vita inayokukabili. Watu wakawa wanakimbilia, anaacha shilingi 5,000, anachukua mawe matano, anaenda nayo nyumbani ili akashinde vita anayokutana nayo usiku. Hata kama wachawi walikuwa wanamkaba usiku, eti yale mawe yatamsaidia kwa kuwa ni mawe ya Daudi. Hayawezi yakakusaidia mawe ya Daudi, hayawezi yakakusaidia wala kombeo la Daudi. Unamhitaji Yesu Kristo pekee. Yeye anaweza kufanya mabadiliko, yeye anaweza kuingia ndani yako. Pasipo maji ya upako, pasipo kokoto za upako, pasipo upako wa mua. Mahali fulani mwingine alisema leo utapokea upako wa mua. Kakatakata vipande vya miwa, vipande kakatakata, kajaza plastiki nzima, kaweka madhabahuni, kipande kimoja shilingi 2,000. Sasa kama huo upako wa mua unatoka kwa Yesu, si uwape bure? Kwa maana Yesu anatoa bure. Aliye na kiu na aje anywe maji bila fedha. Anasema upako wa mua 2,000 mbili, kakipande amejaza madhabahuni, watu wanakimbilia, wanaenda kuchukua upako wa mua. Wanaporudi nyumbani, upako wa mua haufanyi kazi, wachawi wanaendelea kuwakamata, shetani anaendelea kuwakandamiza. Nataka nikuambie jioni ya leo, umetembea na mafuta kwenye pochi ya tosha, umetembea na mafuta kwenye wallet ya tosha. Nataka nikuambie jioni ya leo, umetembea na picha ya nabii ya tosha. Nataka nikuambie jioni ya leo, umetembea na vitu vya ajabu, lakini nataka nikuambie jioni ya leo, tembea na chapa ya Yesu, ikae ndani ya moyo wako, ikae ndani ya moyo wako. Chapa ya Yesu Kristo ikiingia ndani yako, shetani ataogopa, wala haogopi nembo ya huyo nabii. Watu wanatembea na mabango ya watumishi wa Mungu. Hata ukichukua picha yangu ukaiweka kwenye kapochi, shetani akitaka kukuminya atakuminya tu. Umechukua ka passport size ka Pastor Timo, umechukua ka passport size kangu, eti unakaweka kwenye wallet, unasema hii ndio ulinzi wangu. Wakati Pastor Timo saa hiyo amekwazwa na mke wake, amekasirika, wewe unataka utumie upako wa Pastor Timo. Jioni ya leo tumia upako wa Yesu Kristo. Ukimpata Yesu Kristo, yeye anabadilisha, yeye Yaani nisingemhakikisha Yesu nisingekuwa na ubiri. Nisingekuwa na ubiri. Nimemhakikisha Yesu, na jana nilikwambia nimekutana na Yesu uso kwa uso.
Amina.
Nisingekuwa na ubiri. Na siachi kuhubiri. Kwa maana shetani alitutenda mambo ya ajabu. Nataka nikwambie mimi unaponiona nilichelewa sana kupata watoto. Nilichelewa sana kupata familia. Nimeoa mke wangu, tumekaa wiki la kwanza akieleweki, wiki la pili akieleweki, wiki la tatu akieleweki, mwezi haieleweki, mwezi wa pili haieleweki, wa tatu, miezi sita haieleweki, mwaka haieleweki, mwaka wa pili haieleweki, wa tatu haieleweki.
Kubariki hiyo.
Lakini kumbe Yesu Kristo aliniona kutoka mbali ya kwamba nina shida ya watoto. Nikapata mganga mmoja pale Mbeya, anatokea Sumbawanga. Yule mganga mpaka tukaunda urafiki na mimi. Siku zilipokaribia aliniambia nikufundishe uganga, nikasema siko tayari. Siku moja akaniambia njoeni wewe na mke wako nyumbani, alafu saa 11 kasoro ninataka niwapatie dawa ambayo itawapatieni watoto. Nataka niseme na mtu mmoja ambaye anategemea waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie waganga sio lolote, waganga sio kitu chochote. Hata ndani ya mji ninajua wapo watu wanaotegemea nguvu za giza. Nataka nikwambie nguvu za giza sio lolote, lakini Yesu Kristo peke yake yeye ni mwanaume wa wanaume. Tukaenda na mama asubuhi, akasema njoeni mlale huku huku. Tukaenda, tumetoka kwetu nyumbani airport pale Mwanjelwa, tukawa tunaelekea kule Ghana, kule mjini kule Ghana juu kuna kimlima fulani kinatiririsha maji hivi. Kwa hiyo tulipofika kule, tukafika nyumbani kwake tukalala pale. Tulipolala pale saa 11 kasoro akatuamsha. Alipotuamsha akasema haya, fuata njia hii. Mimi na mke wangu tunafuata njia, tunatafuta watoto. Hatujui kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, tunajua watoto ni baraka kutoka kwa waganga. Tukaanza kufuata njia, mimi na mke wangu tunapuyanga, tunapuyanga, hatujui tunaenda wapi. Tunaenda, tunaenda, tukafika kwenye kile kijito. Tulipofika kwenye kile kijito, yule mganga akasema haya, simama hapa. Tukasimama na mke wangu akasema haya, vua nguo zote. Wametutesa kweli hawa waganga wa kienyeji, na ndio maana nakwambia sio wote mbele ya Yesu Kristo ninayemhubiri. Akaanza mke wangu akasaula ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamaliza, akabaki kama alivyozaliwa. Alipomaliza nikaja mzee mzima, akasema haya, na wewe mzee mzima. Na mimi nikaanza kusaula ya kwanza, saula saula, nikabaki kama nilivyo. Akasema haya, sogea hapa. Tukasogea. Akachukua mkia sijui ni wa ng'ombe mrefu hivi, alafu akachovya kwenye dawa fulani. Alipochovya kwenye dawa akasema haya, atangulie mke wako. Akatangulia mke wangu, akampiga akampiga na ule mkia, akamwambia haya, pita kule. Haya, nikaja mzee mzima na mimi nipo uchi, na mimi namsogelea mganga. Shetani hana adabu. Yote tunatafuta familia, tunatafuta watoto. Nikaja mzee mzima na mimi akachovya, na mimi akanipiga akanipiga akanipiga, akaambia haya, sogea pale. Tulipomaliza akasema sasa haturudi tena na ile njia. Ametuogesha maji ya baridi saa 11 kasoro, na baridi la Mbeya, wanaofahamu Mbeya, saa 11 kasoro maji ya baridi. Akasema haturudi tena na ile njia, leo tunarudi na njia nyingine, saa hii tunarudi na njia nyingine. Haya, nyosha hiyo njia, hakuna kuvaa nguo mpaka tutakapokuambia uvae nguo. Shikilia nguo mkononi. Mama mke wangu ameshikilia nguo mkononi, mimi mwenyewe mzee mzima na mimi nimeshikilia nguo mkononi. Tunatembea, mama yuko mbele, mimi nipo nyuma, mganga wa mwisho nyuma. Tunaenda, anasema we nyosha hiyo njia. Tunaenda, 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 tunatafuta mtoto. Tukatembea kama vile tunawanga, tukafika kwenye mti mmoja mkubwa, akasema simama hapo, tukasimama. Tuliposimama pale akaja yule mganga Alipokuja pale akamwambia, haya sasa mnaweza kuvaa hizo nguo, mambo yameshatiki. Tukaacha sadaka zetu pale tukitarajia mambo yameshatiki. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani tukaanza kupiga danadana, piga danadana, piga danadana. Wiki la kwanza akieleweke, wiki la pili akieleweke, mwezi akieleweke, miezi mitatu akieleweke, mwaka akieleweke, miaka miwili tena hakieleweki. Nikasema sasa ninamwamini Yesu, maana kwa waganga nimeshajaribu yatosha, na sio huyo mmoja, ninakufupishia tu hizi shuhuda. Tukaenda tukamwamini Yesu, mimi na mke wangu. Kwanza nilitangulia mimi nikaenda moja kwa moja kwa mchungaji. Mchungaji, nimekuja kuokoka. Na wakati huo ninaenda kuokoka niko na kesi ngumu sana. Nilikuwa na kesi ngumu sana. Nilikuwa natafutwa nyanda za juu kusini, manake mikoa yote ya kusini, iwe ni Iringa, iwe ni Mbeya, iwe ni Rukwa, iwe ni Ruvuma, iwe ni wapi, ninatafutwa. Nilikuwa na kesi ngumu, nikamwendea mganga wa kienyeji. Nilipofika pale, yule mganga alikuwa ni shehe mmoja. Hata kama angekuwa mchungaji ningesema yule mganga alikuwa mchungaji mmoja, lakini alikuwa ni shehe mmoja. Nilipofika pale kwake akaniambia, haya, kwenye hilo tatizo chukua hiki chungu. Nikachukua kale kachungu, akasema funika. Nikafunika pale. Nilipofunika akasema kaa kwenye hicho chungu. Nikamwambia baba, mimi nitavunja hiki chungu. Akasema we kalia, hata maprofesa wanakuja hapa wanakalia kwenye hiki chungu. Nikakaa kwenye kale kachungu. Nilipokaa nikaona ninakaa kwa wasiwasi, labda nitavunja wapi. Najaribu kuinua mguu mmoja juu, naona sivunji. Nikainua yote, naona hakivunjiki. Hatimaye akaniambia haya, simama. Alinichezea kweli kweli. Akachukua kamba moja ya mti wa miombo, kamba ya mti wa miombo, akailoweka kwenye maji. Akasema sasa ninataka uifunge kwenye uume wako. Nakwambia shetani alivyo ajabu. Na ndio maana sioni haya ya kuihubiri Injili. Nikafunga. Nilipofunga, haya nenda mahakamani sasa. Nilipoenda mahakamani pamoja na ile kamba nimefunga, nikaambiwa nenda ndani. Nikaenda ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaingia kule ndani. Kule ndani lazima uvue kila kitu wakusachi, unabaki kama ulivyo. Sasa nikawaza, nikiingia kule ndani wakinisachi na hii kamba itakuwaje? Ikabidi nifungue kale kakamba, nikamwambia askari naomba nikajisaidie. Askari akanipeleka chooni. Nimefika chooni nikafungua kale kakamba nikakatupa, alafu nikarudi nikasema tayari nimejisaidia, ili wanaponikagua wasikute kale kakamba. Hayo yote ni mateso ya ajabu ambayo shetani alitutesa, lakini jioni ya leo yupo Yesu, yanaweza akabadilisha maisha yako. Nikakimbia kuokoka, nikakimbia mwenyewe kwa mchungaji akaniombea. Aliponiombea nikafika kwa mke wangu, nimerudi nyumbani. Ulikuwepo wapi? Nikamwambia nilikuwa kuokoka. Wapi? Kwa mchungaji fulani, nikataja jina. Nimeokoka kuanzia saa hizi, fuata huu moto. Mke wangu hakuwa anabidi, akasema sawa, na yeye nikampeleka naye akaokoka. Alipookoka tukamwambia mchungaji tuna shida ya watoto. Tulipomwambia mchungaji tuna shida ya watoto, mchungaji akasema yupo yeye anayegawa watoto kwa watu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Piga magoti niwaombee. Tukapiga magoti. Tulipopiga magoti mchungaji akaomba. Alipoomba mchungaji, wiki la kwanza mama akapata ujauzito. Huyo ndiyo Yesu ninayemwabudu. Lakini tuliteseka miaka ya kutosha.
Amen.
Wiki la kwanza ujauzito ukapatikana, hatimaye kakazaliwa ka kwanza. Tukasema haka ni kama maombi ya mchungaji. Hatimaye akazaliwa wa pili, tukasema hakika huyu ni Bwana. Na leo wapo watano, wengine wanajitegemea. Lakini tulipita kwenye shida ya ajabu, tulipita kwenye mateso ya ajabu. Na ndio maana mahali popote nikisimama kumwombea mtu asiye na mtoto, baada ya wiki mbili nenda kapime. Yaani hata kama upo hapa, Nikuombee. Kama unahitaji mtoto na hujapata mtoto na una mume, sio una chepuka chepuka, una mume na hujapata mtoto, njoo nikuombee. Na nikajua kwamba yamkini Mungu alikusudia nipate shida, nionje maumivu ya kukosa mtoto muda mrefu, ili ninapowaombea wengine niombe kwa kumaanisha. Na ndio maana ninapomwombea mtu asiye na mtoto nasikia kuumia, nasikia kabisa kuumia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama mahali uliposogea mbele. Nataka nikuombee jioni ya leo. Muda wetu ni mdogo sana, mnachelewa kuja, mhubiri hana muda wa kuhubiri. Tunatakiwa tuseme matendo ambayo Yesu ametutendea, tupewe muda wa kutosha. Inategemea kupewa muda wa kutosha na wewe kama utawahi kuja hapa. Ikiwezekana saa 11 kamili mhubiri anasimama. Nyimbo zilishaimbwa kuanzia saa 9 huko, watu wameimba mpaka saa 10 wamemaliza. Inategemea na wewe ukiwahi. Mungu awabariki sana. Kesho utaimba tena ule wimbo ulioimba mwanzoni. Na utaimba nyimbo mbili.
Ule wa Yesu kurudi utakuwaje?
Utaimba hizo hizo ulizoimba leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anatakiwa muwahi mapema. Amen. Mungu akubariki. Ninataka mahali ulipo wewe ambaye unasema nimesikia injili hii na ninamwamini Yesu, nimeteseka kwenye shida miaka ya kutosha. Haijalishi umeshaokoka. Unajua unaweza ukawa umeokoka. Hapa duniani tupo kwenye safari, na hii safari ina mambo mengi. Inawezekana kuna shida, umeokoka sawa, lakini kuna shida. Nataka niombe na wewe. Kama upo hapa una shida, kabla sijaombea hao wenye shida, ninataka nijue kama kuna mtu miongoni mwetu hajampa Yesu maisha. Inua mkono wako juu. Haujaokoka maana yake. Inua mkono juu. Asante. Inua tu mkono juu. Ninaomba msaidieni huyu asogee hapa mbele. Wote walionyosha mikono wasaidieni wasogee mbele. Mtu akinyosha hata kama ameokoka, usimzuie. Bwana Yesu asifiwe. Usimzuie hata kama ameokoka, huwezi ukajua wokovu wa mtu. Usimzuie. Ninaomba na wewe ambaye unasema uko na shida ya namna yoyote, sikuulizi shida gani, wewe sogea. Sogea. Unaitwa nani? Eh? Yeah. Lete mkono. Mungu akubariki. Sema maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Amen. Kwa hatua hii uliyoichukua ya imani, Mungu na akutendee kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ulimi funguka katika jina la Yesu. Funguka na kuwa mzima katika jina la Yesu. Ninaachilia usemi katika jina la Yesu. Roho za mapepo, nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani yake, achia sahi, achia ulimi wake mahali popote ulipo, ninaurejesha kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima ndani yake, natangaza uzima ndani yake. Roho Mtakatifu, fanya makao ndani yake kuanzia sasa na hata milele. Inamzingira kwa moto kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaomba kwa pamoja, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyatenda kwa kujua au kutokujua. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninakupokea Yesu na ninamkataa shetani. E Yesu, Ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Wote ambao mmesogea hapa mbele, inua mikono yenu juu. Yesu Kristo ndiye anayejua hiyo shida. Ninaweza nikakuuliza na usiniambie hiyo shida ulionayo, ama ukaniambia, lakini zaidi Yesu aonaye siri ndiye atakayekutendea. Inua mkono wako juu.